Simba wamekula.
Nimeumia sana, nimerudi kinyonge vibaya mno. Tumevunjwa moyo sisi mashabiki wa Simba, yani tumevunjika kabisa moyo. Mimi siwezi kuipa lawama TFF, sijui bodi, mimi naipa lawama timu yangu. Timu yangu imenifelisha. Mimi nalaumu kwa timu kutokuja uwanjani kwa sababu timu ingekuja uwanjani nisingeona kama ni hasara niliyoipata. Yani ningekuwa nimeshafanikisha ile nilikuwa nalitaka. Ningekuwa nimeshaona nilichokuwa naenda kukiona huko. Sasa wajaleta timu uwanjani, wafikiri mimi najisikiaje? Naona ni hasara. Hata kama ningetumia 20,000, 30,000 bado ningeona ni hasara kwa sababu sijafanikisha jambo langu. Ukiachana kwanza na timu, nataka TFF iangalie hili mara mbili. Mimi nataka timu yangu iadhibiwe ili kesho isilete utoto kama huu. Ni utoto. Muda ule ambapo amesema mechi haichezwi ilikuwa ni ngumu hata kuunyanyua tu mpira kuuvaa. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa nimetumia ni siku moja, lakini nimeona kama nimetumia mwaka mzima, kwa sababu njia nzima watu wanakushangaa. Umevaa vitu vya ajabu, haya haujacheza, timu yako imekuangusha. Kwa hiyo ni safari ambayo imekuwa ngumu sana kwangu. Sana. Dabi itakavyokuja kupangwa tarehe nyingine, sidhani kama nitaenda. Siwezi kwenda. Siwezi kwenda. Na sio mimi tu, 90% ya mashabiki wa Simba waliotoka mikoani hawawezi kwenda kwa sababu watakuwa na hisia zile zile kwamba tunaweza tukaenda tukapoteza gharama zetu, alafu mechi nani timu yetu isije uwanjani. Hapa ni issue ya timu. Timu yetu isije uwanjani ikaogopa kupigwa na Yanga. Unajua tumeaibika sana. Tumeaibika. Kwa hiyo nataka sheria ifuate mkondo wake. Ili vazi nikikupa gharama yake kwa haraka haraka ninazokumbuka mimi kichwani haipungui 1,300,000. Kila kitu kuanzia idea mpaka kukamilisha hapa unavyoiona. Kwa hiyo kama TFF, kama timu yangu itakaa itafikiria kwamba kuna mwamba alifanya kitu, hebu tumsapoti maana ndoto haikufanikiwa, wafikirie kufanya jambo lolote kuhusu mimi. Naumia sana, yani naumia vibaya mno. Yani naona ni jambo ambalo kuna siku unaweza ukafanya kitu kikubwa cha mabilioni alafu likatokea kama hili. Kwa hiyo inatukatisha tamaa. Ila wakifanya chochote tutafanya na sisi makubwa zaidi ya hapa. Mimi naona hapa hii ni idea ya kawaida sana kwangu. Zipo idea kubwa sana kwa nchi hii.